Kama wana Kagera Obuhyo, tuimarishe nguvu yetu kwenye nyana, yani ndama, ili tusije tukatoweka, tuendelee kuwepo. Tuwafundishe watoto wetu maadili na utamaduni wetu. Watoto waone fahari kujitambulisha, mimi ni Muhaya ninayetoka mahali fulani, na kwamba mila na desturi zangu ni za Kihaya ama za Kinyambo ama za Kihangaza ama za Kisubi, kwa sababu tunatoka Kagera. Juzi nilimwona Askofu Bagonza, wakati namuona kwenye mtandao nikamsikia analalamika. Kwa nini analalamika? Kule Ihembe kule wameiba kengele ya kanisa. Askofu akawa anasema hivi, kengele hii tumeiweka ili waite wezi waje kwa Yesu watubu dhambi. Wezi wameamua kuiba kengele yenyewe. Nikamwandikia message, Baba Bagonza, pole sana. Mimi nimeogopa, na nimeogopa kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, ujasiri wa mwizi wa kwenda kuiba kengele ya kanisa mahali ambako maombi yanafanyika. Nikajiuliza, watakapomuombea ana uhakika atabaki kuwa salama? Lakini nikajiuliza, Ihembe iko wapi? Nikaambiwa iko Karagwe. Mbunge wake waziri wa mambo ya ndani. Kasema wezi hawa wana ujasiri sana, wameiba kanisani tena nyumbani kwa waziri wa mambo ya ndani. Tukiwafundisha watoto wetu wakajali vitu, wakaviheshimu, tabia kama hizi hazitakuwepo. Lakini nikamtia moyo Askofu Bagonza, nikamwambia, baba, hili unalolipitia na mimi nalipitia. Wako watu wananiibia nyaya za umeme za TANESCO, wanashusha matransformer na kuiba winding wire, wanaiba na mafuta ya transformer. Wakati huo wanahitaji wapate na umeme. Tamasha kama hili nitukumbushe vile vile kurithisha utamaduni wetu wa kupenda vya kwetu, kuvilinda na kuvitunza, lakini muhimu zaidi kuheshimiana kama jamii moja yenye kujenga ustahimilivu na kujaliana na kupendana.